Ukilea udhaifu wako, hautafika mbali katika wito wako Mungu aliyokupa. Na ukikubali kupambana na udhaifu ulionao, utaweza kufika mbali katika wito Mungu aliyokupa. Ukikaa kuangalia we mwenyewe katika fikra zako, fikiria tu, utagundua watu wengi waliokwama na kushindwa kufika mbali katika vipawa na wito Mungu aliowaita, wamekwamishwa na madhaifu walionayo wao wenyewe. Tena yale ambayo walishauriwa labda na watu, wakadhani labda wanaonewa wivu, wakawa wabishi kuyakatalia. Na watu wengi ambao wamefanikiwa kufikia mbali katika wito wao ni wale ambao walikubali kupambana na madhaifu yao, na ndio waliofika mbali kwenye wito wao. Wakati mwingine ukiona watu wanakusema sana na kukushauri juu ya udhaifu fulani, usiwe mwepesi kufikiria upande mmoja, labda wanakuonea wivu, wanakupiga vita, wanakuzushia maneno. Wakati mwingine sio kila mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Hata mti wenye nyoka huwa unapigwa mawe. Wakati mwingine ukiwa unaona kila mtu anakusema, anakushauri, hebu jaribu kujifikiria, hichi anachonisema anapiga mawe matunda au anapiga mawe nyoka? Yuamkini kuna nyoka ameiona kwenye mti wako, ndiye anaopiga mawe. Ukiendelea kumlea huyo nyoka kwa kuendekeza ubishi na ujuaji, hutofika mbali. Usilee udhaifu wako, pambana nao, utafika mbali kwenye wito wako.